Na karibu ndugu mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV Chaguo la Wengi. Tunakuletea vipindi hivi tukiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jijini Uvira, jimboni Kivu ya Kusini, na leo tupo katika kata la Kakombe, Avenue Reboisement namba 17. Kama unavyojua, tunakuletea kipindi Kazi ni Kazi. Karibu yangu ninaye kijana ambaye tutaungana naye katika kuchangia mada ya leo. Na kuomba usiondoke, endelea kutufuatilia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi ambacho kinaletwa nami Olomwene Anzuruni kikiongozwa naye Director Freshley. Jambo,
Jambo sana ndugu mtangazaji.
sijui unaitwa nani?
Bo, kwa majina naitwa Wilonja Bulambo, mimi ni fundi cherehani hapa.
Ni ulianza kazi tangu mwaka gani?
Bo, hii kazi nimeanza toka zamani sana, mnamo mwaka wa 2005.
Sasa ni nani aliyekusukuma kwa kuanza kazi hii?
Bo, mwenye nisukuma ilikuwa ni babu yangu. Juu hii kazi ni kazi ya kizalikio, yani kuanzia kwa babu yangu, baba yangu,
Na wote bado wangali wazima au bado wako wapi?
babu yangu na baba yangu wote wameshafariki, yani mimi nabakia tu na mama yangu.
Na hivi una watoto wangapi?
Bo, nina mke na watoto watatu kwa saizi.
Wote wako hapa, wako Bujumbura?
Kwa Bujumbura ndio kwenye wanaishi. Mimi nimefungiwa juu ya, unajua hali ya hewa ya corona, ndio maana niko hapa.
Ndio, ni magumu gani ambayo unapata katika kazi hii?
Kwenye hii kazi napata magumu, maana magumu ya mingi sana. Si unajua tena kazi ya kutumika na banamke, yani wanasumbuanaka sana tena sana. Unaweza kuwa ukimshonea na kuambia si kama oh modeli unipengamishia, oh ulifaa vibaya, hivyo hivyo tu, maana kuna kwa mahitilafu tu ya mingi ya wanamke.
Na baada ya hapo unapopata hizo itilafu, jinsi unavyoona kazi inaendelea namna gani?
Bon, kazi inaendelea vizuri juu napambana nayo, najua kenye niko natafuta mkazi, ndio maana inafaa nipambane tu, nitike matusi, nivumilie vyote.
Manufaa ya hii kazi unaweza sema ni kitu gani ambacho umeshanufaika kwa ajili ya kazi?
Bon, hii kazi nimepata manufaa juu kwa saa hizi nalipa nyumba, nasomesha mtoto kupitia hii kazi.
Yaani ni kupitia hii kazi na ukawea mwanamke wako kupitia hii kazi.
Ndio nilimoya kwa hii kazi.
Ni kitu gani ambacho unaweza kama vile ombi lako zaidi sana kwa government yetu ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Bon, ombi langu kwa government, naweza penda na mimi wanisaidie kwa sababu angalau kwenye niko natumikia, yani chini ya muti. Naweza penda mimi kesho ni kwenda kinyumba kimoja cha kifahari pale kwa barabara, na nikuwe na mashine hata 5, 6, 7, 8, na mimi naweza simamia wengine.
Sawa, unaweza wasaidia nini wale vijana ambao wasiokuwa na kazi, wasiojishughulisha kama wewe gisi unaofanya katika fundi cherehani?
Bon, kwa hiyo kwa kifupi naweza ambia vijana wajikaze, wajifunze kazi ya mikono. Juu kazi ya mikono inasaidia, tunaweza toka hapa unaenda fasi fulani, ukikuwa unajua kazi ya mikono itakusaidia tu.
Sijui mnaitwa nani?
Mimi naitwa Patrick Magangala Rusangiza.
Sijui unafanya hapa kazi gani?
Mimi niko hapa kwa ajili ya kujifunza mimi kazi ya fundi cherehani.
Ni kitu gani ambacho kimekusukuma zaidi sana uje kujifunza kazi ya ufundi cherehani?
Kazi kitu ambayo kimejisukuma sana nije nijifunze kazi ya juu naona mtaani hamna bulo. Nilikuwa mimi nijifunze kazi, naona kazi inasaidia watu sana. Juu na mimi kesho maisha yangu ikuwe vizuri.
Na hapa una siku ngapi unajifunza kazi hii?
Hapa sasa na miezi 2 najifunza kazi.
Umeshakuwa tayari na kujua kidogo kidogo?
Tayari imeshakuwa, lakini tatizo ni kidogo tu saizi mashine hakuna. Ndio tunateseka juu ya kukosa mashine. Metra atoke uguse kazi, ndio vile tunateseka, ndio maana tuyui sana vya vile.
Ni mawazo gani ambayo unaweza kuambia wengine vijana bado hawataki kujifunza kazi hii?
Mawazo ambayo nataka vijana wenzangu, tujifunze kazi ili tupate kesho kuendelea, tulete maendeleo katika Kongo hii. Tusitegemee kazi tu za gouvernement, wengi tumesoma, wengi tumefanya kazi, kazi hakuna. Lakini tucreate gisi wengine zingine nchi wako wana create vijana wanaendelea. Tucreate vyetu, tujifunze makazi, tuendelee na sisi. Kama hujifunzi kazi utaiba. Ndio tatizo natuletea mwai Uvira yetu, mwai Kongo, hatujifunzi kazi, tunategemea tu government. Government hatutengeneza kazi sisi wote. Ni lazima tunasoma, tunajifunza kazi ya mikono.
Na ni hapa tumefika mwisho wa kipindi hichi. Shukrani za dhati kwako wewe ambaye umetufuatilia mwanzo hadi mwisho, ambacho kililetwa nami Olomwene Anzuruni kikiongozwa naye Director Freshley. Usikose kusubscribe channel yetu, na kama una mawazo au pendekezo wasiliana nasi kwenye namba hizi ambazo ziko chini ya video hii yetu. Bye bye, tukutane kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Asante.